Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nazungumza kwamba kanisa la Kikosi Kazi si vyepesi na si rahisi eti tu liwe limeshafungwa. Kwanza ni ngumu na haiji kutokea kamwe, haiji kutokea kwa sababu ni kanisa lililokuwa sababu ya sisi kubadilika kutoka kwenye tabia chafu, kutoka kwenye tabia chafu ambazo zilikuwa zinaiharibu au zinaichafua nchi ya Tanzania, zilikuwa zinaharibu utu wetu. Kwa hiyo sio rahisi kama serikali ya Tanzania inavyosema au inavyofikiri. Ni ngumu sana kulifunga kanisa la Kikosi Kazi. Ndiyo, mmemfunga Mbarikiwa, ila Kikosi Kazi kamwe hakiji kufungwa hadi pale Yesu atakaporudi. Kwa nini haliwezi kufungwa? Kwa sababu hatuwezi kurudi kwenye uovu, hatuwezi kurudi kwenye matope, kurudi kwenye tabu, kwenye shida. Kama tutafungwa, tutateswa. Heri sana kuteswa tukiwa hatuna hatia. Ni heri sana kuteswa, kufungwa, kuuawa tukiwa hatuna hatia kuliko kuteswa, kufungwa, kuuawa katika uovu. Nimesema ni ngumu sana kulifunga kanisa la Kikosi Kazi. Litaendelea hadi Yesu atakapokuja kulinyakua, kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Kama ulitenda kwa uovu, utalipwa sawasawa na uovu wako. Kama ulitenda kwa haki, basi utalipwa sawasawa na haki yako. Mungu si dhalimu, atalipa sawasawa na matendo yako, atalipa sawasawa na moyo wako. Nikuonye uliyekusudia, uliyeanza safari ya kuweza kuwatesa watu wa Mungu, watu wa haki, waliokusudia kuifunua haki katika nchi ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Nikuonye, nikuonye katika jina la Bwana, nikuonye, acha hicho kitendo, acha hicho kitendo, utajutia maisha yako yote, utajutia maisha yako yote. Acha, acha, acha kabisa, acha kucheza na watu walio haki, watu wa haki, watu wa Mungu, achana nao. Tese waovu, ila sio mtu wa Mungu, mtu wa haki. Nikuonye, acha mara moja. Nirudie tena kusema kwamba kanisa la Kikosi Kazi cha Injili hamwezi kukifunga kama mnavyodhani ya kwamba mnaweza mkakifunga. Haiwezekani kamwe, haiji kuwezekana. Na niseme ya kwamba mmechelewa, mmechelewa sana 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 sana, mmechelewa sana. Na niseme ya kwamba hicho kitendo mnachoendelea nacho cha kuwatesa watu wa Mungu, kuwafunga watu wa Mungu, achana nacho. La ya mwanadamu, la ya mtu ni kutenda kwa haki, ni kuishi kwa haki, ni kuhukumu kwa haki. Nje na hivyo hauwezi kupata raha kamwe, daima. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, amesema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu aja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo.
Yake na tabia zake na uovu wake na haki yake. Na hii ni maana ya neno Maranatha. Mtoto wa simba naye ni simba.